Yusufu alikutana na watu wawili, akawatafsiria ndoto.
Joseph met two people and he interpreted their dreams.
Mmoja akamwambia, sikiliza, wewe lazima ufe, utanyongwa, utakufa, lakini wewe na kuona ukienda kwa mkuu wa nchi, lakini ni maombi yangu ukienda usinisahau.
He told him, you must die. You'll be hungry today. But you, the other one, I see going to the president by my prayer. When you go there, remember me.
Maandiko yanasema yule jamaa alienda akarudishwa kazini, akawa mtendakazi wa mfalme, akamsahau Yusufu kabisa.
The scripture say that man went and he brought back work. He was working at the king. He forgot about Joseph completely.
Akuona sababu ya kumuunganisha mpaka mfalme alipoota ndoto.
He saw the reason to remember him until when the king had a dream and he gives like opinion.
Tena anatoa kama maoni, hasemi kama ni mtu ambaye anaweza kusaidia.
He does not say like he's trusting the person.
Amwaminishi Yusufu. Kuna watu wanaweza wasikuaminishe kwa bosi, wana uwezo kabisa wa kukuaminisha kwamba hii kazi huyu anaweza, hii huduma huyu anaweza, hii utumishi huyu anaweza, lakini seriously they cannot recommend you.
He does not recommend him. People might not recommend you to boss. They can't recommend you that this one can do this. This ministry can do. This one can do. But seriously, hawawezi kukutambulisha.
I speak the anointing of recommendation.
Amen, amen.
The anointing of recommendation.
Amen, amen.
The anointing of recommendation.
I receive it.
May the Lord recommend you.
I receive it. I receive it.
Sharabakatoria. There are people, they may sit in your gates
Kuna watu wanaweza kukaa kwenye lango lako
of blessings.
la baraka.
They know exactly what you want, who you are, what you can do, but they are standing in your gates.
Wanafahamu kabisa uwezo wako. Wanajua jinsi ulivyo. Wanafahamu vitu gani unaweza kufanya. Lakini wamesimama kwenye malango ya baraka.
You know, anaweza akaletewa hadi tenda ya kupamba na kupika,
They can even have the tender for cooking and catering.
lakini akasema mimi sijui anayefanya hii kazi, lakini uko naye karibu.
But they can say, I don't know who can do this. But you are very close to that person.
Analetewa kabisa, sema tunamtafuta mtu anayeweza kufanya hivi,
Go to him. We are looking for a person who can do this.
tunamtafuta mtu anayeweza kupamba.
We are seeking for this person who can you.
Wakasema hatujui.
They can say, we don't know.
Ukweli si kwamba hawajui.
The truth is they don't know.
These are secret enemies.
Hao ni maadui wa siri.
They are standing in your gates of your blessings.
Wanasimama kwenye malango ya baraka.
Leo Bwana atawatoa kwa jina la Yesu.
Today God will let out
Nataka nikwambie, Wamisri unaowaona hautawaona tena kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Kama unaamini ruka juu, sema amina.
Amen. Amen.
Kuna watu wanajua kuna kampuni wanaweza kuunganisha.
There are people who know there is a company that can connect you.
They know kuna mtu anaweza kuunganisha naye, lakini wamesimama kwenye geti la baraka, wanasema hapana, hivi nikimpa atakuwaje?
Wanafahamu kabisa. There is a person that can connect you to, but they stand at the gate of your blessings, secretly saying no. If I connect them, how will it be?
Kuna mtu kabisa anajua
You know, a person know completely
kiasi fulani unachohitaji cha mtaji anacho,
that certain amount you need for capital they have.
na kila siku unamshauri, unamwambia naomba, sijui hata nitafanyeje, lakini anasema siwezi kumpa,
And every day you are consulting him, I don't know what I'm going to do. I need this capital. But that one says, I cannot give to you.
nikimpa atapiga hatua
I can't give to him this capital. Because if I give him capital, it will overtake my steps.
kuliko mimi. Imekuwa ni hatari hata washirika ndani ya kanisa.
That is dangerous. Even members in the church, some people who, even when God blesses them, even be
Kuna watu wengine ambao hata Mungu akiwabariki iwe ni baraka kubwa, hawawezi kutoa sadaka kanisani.
it a great blessing, they cannot offer church.
Kwa nini?
Why?
Wanasema kanisa au mtumishi atapiga hatua.
They are saying the church or the minister will make a step.
They know exactly, nikikusapoti hivi utapiga hatua.
Wanajua kabisa kabisa kwamba if I support you this way, you will prosper.
Mimi nakuombea mwanangu, this is my prayer from my heart.
I pray for you, my son. Hii ni ombi kutoka moyo wangu.
Ukitoka hapa baada ya ibada hii, Mungu aachilie watu walio sahihi kwenye maisha yako.
When you get out of here, after this service, God release people. Right people in your life.
Ninakuombea kwa jina la Yesu, yeyote aliye kwenye njia yako, aliye kwenye njia yako kwa siri na kwa namna yoyote, Bwana amuondoe haraka.
Amen. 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 Amen.
Ninasema kwa jina la Yesu, kama wao wamekaa, Mungu atajifanyia msaada.
I'm saying the name of Jesus. If they are standing, God will create help.
Mungu atajifanyia msaada.
God will create help.
Mungu atajifanyia msaada.
Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Mungu atajifanyia msaada.
Amen.
Ndio maana Mordekai akamwambia Esther, je, Mungu akukusimamisha karabasheta kwa wakati kama huu?
Mordecai told him. Amen. Amen.
Lakini ukinyamaza Esther, Mungu atajifanyia msaada kwa njia nyingine.
Whoa. Amen.
Sema amina.
Amen. Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Lakini wao ukinyamaza, Bwana atajifanyia msaada kwa njia nyingine.
Amen. Amen. Amen.
Sema ya Bwana, nifanyie msaada kwa njia nyingine.
E Bwana, nifanyie msaada kwa njia nyingine.
Bwana akufanyie njia.
Amen.
Bwana akufanyie njia.
Amen.
Bwana akufanyie njia.
Amen.
Ruka juu, sema amina.